Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema nani mbabe kati ya Yanga na KMC baada ya kutambiana wiki nzima. Basi tusubiri tuje tuone itakuwa namna gani hapo jioni. Simba yatumia bilioni 1 hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwa nini Kardashian alijaribu kufuta picha yake mtandaoni? Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga KMC ni mabao tu. Rose Ndauka kuwainua wanawake namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Upendo Nkone atoa neno. Na habari nyingine anasema Priyanka aula tuzo za BAFTA. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga KMC ni kisasi leo. Serikali yaombwa kutoa msamaha vifaa vya michezo. Na habari nyingine, na Ole Gunnar awamwagia sifa Rashford Fernandes. Uchaguzi flat Mei 30 Dodoma. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema JKT kicheko biashara polisi hakuna mbabe. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaiandalia dozi KMC. Lengo ni kujiimarisha katika mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Gomes ahamishia hesabu ligi kuu ni baada ya kumaliza michezo ya ligi ya mabingwa hatua ile ya makundi akipoteza mchezo wake wa mwisho goli 1-0. Hata hivyo Simba walijitahidi sana kucheza vizuri, lakini hawakuwa tuna bahati ya kufunga magoli. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema ripoti ya CAG ni moto KMC, Yanga yarudi upya vita ya ubingwa VPL. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tajiri kasema mechi 15 bilioni, mzigo waanza kwa KMC, mastaa mzuko umepanda, Saido Piston kuliamsha kibabe. Na habari nyingine nasema huyo Onyango nusu mtu nusu chuma, rekodi zake Msimbazi ni balaa. Mmoja tu Mwarabu kachoka. Simba waliwakimbiza kwelikweli dakika za mwisho, basi ni vile tu kuwa hawakuwa na bahati ya kupachika magoli, lakini ndio hivyo. Hata hivyo Simba wameweza kuvuka wakiwa wa kwanza katika kundi lao la A katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine nasema El Clasico leo Jumamosi, Real Madrid versus Barcelona ni saa 4 kamili usiku huko nchini Uhispania. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema no way, Juventus watambeba Haaland. Sosha hesabu za tibuka Ulaya. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inasema kazi imeanza, Yanga mpya ya Mwambusi balaa. Kuanza kazi leo, Saido Yakuba ndani. Yanga versus KMC, Yanga akiwa wenyeji katika mchezo huo ukipigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mastaa Yanga wawekewa milioni 20 mezani. Na habari nyingine nasema Saido apewa jukumu zito Yanga. Habari nyingine kubwa nasema tukutane robo finali. Simba yakamilisha hesabu Misri kibabe baada ya kupoteza mchezo huo 1-0 mbele ya wenyeji wao. Ina maana Al Ahly walilipa kisasi cha kufungua goli 1-0 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Gomes asema Yanga dawa yao inakuja. Tumalizie na gazeti la Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema Kajala arejesha mali za Harmonize. Mabango yaanza Simiyu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.